Yangu mimi naitwa William Mwangi Nyalandu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida Vijijini. Leo tarehe 4 mwezi huu wa 10 tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya wilaya kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya kipindi cha nusu mwaka Januari hadi Juni 2024. Na napenda niseme tu halmashauri kuu imeridhishwa na utekelezaji mzuri wa ilani ya chama chetu kwa kipindi hiki cha miezi 6, na kwamba utekelezaji wa miradi imeenda kwa asilimia kubwa vizuri. Naweza nikatolea baadhi ya mambo. Halmashauri yetu kwenye makusanyo imekusanya kwa asilimia 91 ya malengo. Alafu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa bajeti yetu ya 23 kuja 24 zimeletwa hela zote za miradi zimeletwa kwa asilimia 100. Ufaulu wa watoto wetu kidato cha 6 halmashauri yetu inafaulisha kwa asilimia 100, yaani kiwango cha ufaulu kiko vizuri. Alafu kwa upande wa TARURA tumeshafikia asilimia 85 ya malengo yaliyopangwa tufikie 2025, sisi tumefikia kabla. Na hata upande wa umeme vijiji vyetu vyote vimepata umeme, imefika umeme katika makao makuu. Sasa awamu inayofuata ni ya kupeleka maji, yani umeme katika vitongoji. Nafurahi kusema tunaye mbunge imara Mheshimiwa Ramadhani Ighondo pamoja na madiwani na mkuu wetu wa wilaya na diwani wetu na mbunge wetu wa viti maalum Asha Rose Matembe na mkurugenzi mtendaji. Kazi zetu ni nzuri, tuna umoja, na kwa kuwa tunaelekea pia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kama tumefaulu katika utekelezaji wa miradi, hata ufaulu wa kushinda viti vyote vya serikali za mitaa, vitongoji na vijiji tutafanikiwa kwa asilimia 100, kwa sababu kazi kubwa imefanyika na mafanikio yanaonekana nje nje. Wananchi wana imani na Rais Samia, wana imani na CCM, na miradi imetekelezwa kwa kiwango ambacho kwa kweli inatutia moyo.
Labda unajisikia furaha au unajisikiaje kuona kwamba wananchi pamoja na viongozi wa chama wanafarijika kuona kazi kubwa ya utekelezaji wa miradi inafanyika ukiwa kama kiongozi?
Binafsi kama kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi najisikia fahari na amani tele moyoni kwa sababu ya ufanisi wa utekelezaji wa malengo yetu ya miradi katika halmashauri yetu. Na hii ndio inawapa wananchi moyo, wanakuwa ni imani na serikali yao, wanakuwa ni imani ya chama chetu kwa sababu ya utekelezaji mzuri uliofanyika. Kinyume cha hapo tungepata fedheha na aibu, lakini sasa tunatembea vifua mbele, hatuna shaka yoyote kwa kazi nzuri iliyofanywa na mwakilishi wa bunge jimbo Mheshimiwa Ighondo. Rais wetu ameleta fedha nyingi na Mama Asha Rose Matembe wamefanya kazi kubwa na nakubalika na wananchi. Nina imani hata kwenye shughuli zingine za ushawishi kwenye uchaguzi tutafanya vizuri, kwa sababu miradi ndio mtaji wa shughuli zetu za kwenda kwenye uchaguzi tukiwa na amani kabisa.